4 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 majira ya saa 8 za mchana katika mtaa wa Bomani ulioko kata ya Somanda katika mji huu wa Bariadi na mkoa wa Simiyu, Ezekiel Boniphace Mangu miaka 29, Msukuma, aliyekuwa anajishughulisha na shughuli za ulinzi alikutwa akiwa amefariki dunia jirani na maeneo ya shule ya msingi Somanda. Uchunguzi wa awali umebaini kwamba marehemu alitoweka nyumbani kwake tarehe 31 mwezi wa 12 majira ya saa 11 jioni akiaga kwamba anakwenda Lindoni huko maduka ya Somanda, lakini akiwa Lindoni na mwenzake aitwaye Henry Sai waligawana maeneo ya ulinzi, ambapo marehemu alikuwa upande mwingine, upande wa chini, na mwenzake akawa upande wa juu. Kwenye huo upande wa chini kulikuwa na grocery ya Mama Grace ambayo marehemu akiwa pale aliendelea kuburudika na vinywaji mpaka ilipofika majira ya saa 8 za usiku, yaani tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2023. Mlinzi mwenzake kama ilivyo kawaida, ilipofika majira ya saa 9 alizungukia upande aliko mwenzake ili kujua anaendeleaje. Hata hivyo hakufanikiwa kumuona. Aliendelea na ulinzi mpaka asubuhi yake, na ilipofika asubuhi akajua labda mwenzake atakuwa alienda nyumbani. Alimfuatilia nyumbani bila mafanikio. Hata hivyo, jitihada zilifikishwa polisi ambapo ufuatiliaji uliendelea, na jana kama nilivyosema hapo awali, marehemu alikutwa maeneo hayo niliyoyataja akiwa tayari amefariki dunia na mwili wake ukiwa umeanza kuharibika vibaya. Uchunguzi wa kitaalamu umeonyesha kwamba chanzo cha tukio hili ni ulevi wa kupindukia ambao ulipelekea kifo chake. Hata hivyo, mwili wa marehemu umefanyiwa uchunguzi na daktari, ambapo mwili wa marehemu haukuonekana na majeraha wala alama zozote zinazoonyesha kuweko kwamba alishambuliwa au alifanyiwa kitu chochote ambacho kingeweza kupelekea kudhuru afya yake. Na baada ya tukio ulikabidhiwa kwa ndugu zake kwa mazishi. Bado ni wasihi wakazi wa Bariadi na Simiyu yote kwa ujumla pia kuwa waangalifu pindi wanaposhiriki katika unywaji wa pombe. Ni vizuri basi wasinywe kupindukia, lakini pia iwasaidie pia mtu anapokunywa ajitahidi anywe pia na kuhakikisha analinda afya yake kwa maana ya chakula. Sasa huwezi kuwa unakula tu unakunywa tu bila hata kuangalia upande mwingine kiafya unakaaje. Lakini pia niwashukuru wananchi wa mkoa wa Simiyu kwa kufunga mwaka salama. Tumefunga mwaka 2022 salama bila tukio kubwa. Wananchi hawakuchoma matairi, hakukuwa na ajali, lakini pia hata matukio yoyote ambayo yangepelekea uvunjifu wa amani hayakutokea. Naomba tuendelee na hili kwa mwaka huu wa 2023 ili tuendelee kuifanya Simiyu yetu.
Masaka Nursery and Primary School, baada ya kufanya vizuri sana kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka huu, inatangaza nafasi za masomo kwa wavulana na wasichana kuanzia ngazi ya chekechea, darasa la kwanza na madarasa mengine kwa wanaohamia.
U Da
Shule ni ya English Medium na kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2022 shule imefaulisha kwa wastani wa daraja A bora.
L
Pia shule imewahi kushika nafasi ya kwanza kati ya shule 71 kwenye kundi lake kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2021. Shule ilishika nafasi ya kwanza kimkoa Dar es Salaam kati ya shule 498 na nafasi ya 17 kitaifa kati ya shule 110,909.
Ne Ya
Shule ni ya kutwa na bweni kwa wanafunzi wa jinsia zote.
T
Shule ipo Kipunguni B Ilala jijini Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 au kupitia tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz au kupitia simu nambari 0688 125 029 au 0713 322 737 na 0762 085 152.
Z